Kuna tactic fulani hapa Rais Ruto anataka kutumia na nina wasiwasi, sijui kama itafanya kazi, but acha kwanza nikupe taarifa. So Ruto pledges new CS positions for ODM as he seeks to have full control ahead of 2027 elections. A major cabinet reshuffle is reportedly in the works as President William Ruto moves to consolidate his political dominance and tighten his grip on the country's political landscape. Sources close to State House indicate that the president is planning to reconstitute his government in the coming weeks, a move seen as part of a broader strategy to win over the Orange Democratic Movement, that's ODM voting bloc, ahead of the 2027 general elections. The planned reshuffle, insiders say, will not only address performance concerns within the cabinet, but will also accommodate a new wave of political alliances forming after the passing of ODM's founding leader, Raila Odinga. President William Ruto is said to be keen on filling several key cabinet positions with individuals seen as friendly to the government from the ODM wing as a way of commenting the emerging cooperation between the ruling coalition and the opposition. According to political analysts, Ruto's move is both strategic and symbolic, aiming to portray himself as a unifying figure capable of leading a broad-based government that reflects Kenya's diversity. The reshuffle is expected to reward loyalists who have defended the president's policies while bringing in new faces from ODM and allied parties to broaden his base. Reports suggest that some ODM leaning technocrats and politicians who have maintained cordial relation with the State House will be appointed to cabinet or key parastatal positions. These realignment is expected to further blur the traditional government opposition divide that has defined Kenyan politics for decades. However, the move has sparked mixed reaction within ODM. While some members view the gesture as a path to national unity, others warn it will weaken the party's independence and ideological identity. But even as 2027 approaches, Ruto's cabinet reshuffle will likely serve as a litmus test for his ability to balance political loyalty, national inclusivity, and performance, all while seeking to consolidate power in a rapidly evolving political environment. Okay, sawa. So kuna kitu hapa Rigathi Gachagua alituambia sio zamani, juzi tu, kwamba Ruto hapa ana mission moja, kuimaliza ODM. Na nakumbuka kwenye mazishi ya Raila, Ruto mwenyewe alisema hatukubali mtu aimalize hiyo ODM. But nisikilize hapa, Ruto hawezi kubali mtu mwingine aimalize ODM, lakini yeye ndo ataimaliza hiyo ODM. Kivipi? It's very simple. Wape nafasi hawa watu. Ukishawapa nafasi hawa watu watakusikiliza. Inamaanisha utawaongoza. Umenipata eh? Hawatakupigia tena kelele. ODM tunaijua na tunaelewa namna ambavyo imekuwa ikifanya mambo yake. Hawa ni watu ambao wamekuwa kwenye opposition and wamekuwa wakiambia serikali kama hapa haikai vizuri, hapa haikai vizuri, na kwa muda mrefu kabisa hivyo ndo imejitengenezea mizizi na watu wakaifanya nini, watu wakaikubali. Sasa you can imagine ODM ambayo haiwezi ikazungumza wakati vitu vinaenda vibaya. Wewe unaiona kabisa hiyo ODM ya zamani, si unaona kabisa ni kitu ambacho kinamalizwa polepole, and ikishafika hapo, niamini itakosa tena nguvu, na sidhani kama itawahi kwenda sehemu nyingine. But again, hiyo hata sio issue. Issue ambayo nataka nizungumze kwenye hii video ni Ruto kuendelea kuwapa nafasi wana ODM itamuongeza nini labda mwaka 2027? Watu wengine wanamwambia okay, sawa, badala ya kuchukua watu wengi chukua Winnie Odinga basi, maliza huo mchezo, utakuwa umewakilisha. Kuna mwakilishi wa baba ambaye atakuwa kwenye serikali hiyo, kuliko kwenda kuchukua watu wengi wa ODM unaweka kwenye serikali, kwa sababu hawa sio level ya baba. Sisemi Winnie ni level ya baba, lakini Winnie ni mwakilishi wa baba ambaye pia kuna namna watu watakuwa wanamwangalia kwenye zile ango za mtoto wa baba yuko pale, kwa hiyo tuko vizuri, tunaweza tukafanya nini? Tunaweza tukamsikiliza William Samoei Ruto or Winnie wakati atajiunga au wakati ataingia kwenye serikali ataanza kuwaambia kwamba okay, sawa, mimi niko hapa nawakilisha baba and pia nahitaji support yenu na vitu kama hivyo. So nimejaribu kuangalia nini hapa Ruto anajaribu kufanya, lakini trust me, kama ni kuwaweka viongozi wa ODM kwenye serikali yake, au kuwapa nafasi itafanya tu kazi kama hawa viongozi ambao wanawekwa kwenye serikali watakuwa na uwezo wa kuwashawishi watu wa baba kusupport serikali hii hapa mwaka 2027. But again, najua kitu cha kwanza ambacho Ruto anatamani hapa ni ku broaden his support base. I think hiki ndo kitu cha kwanza ambacho naweza nikasema, kwa sababu by bringing ODM figures into his cabinet, Ruto taps into the ODM party's regional, ethnic and political networks, which might strengthen his reach beyond his core base, but only watu wakifanya nini? Watu wakikubali kushawishiwa na hawa viongozi, kwa sababu hii ni shortcut. Hii mara nyingi hii ni shortcut, na huwa naisema kwa njia hii, kwa njia hii hapa sio lazima ni convince mwananchi anipende. Umenielewa? Yaani hivyo siasa yetu imekuwa hivyo tangu zamani kwamba sio lazima upitie mwananchi, lakini unaweza ukapitia wale viongozi wa sehemu hiyo ili uwapate wale watu, pitia viongozi wao. Viongozi wao kwa sababu wana ukaribu nao, wana uwezo wa kuwa convince. Sio kama unanielewa mtazamaji wangu. So ukiangalia vizuri hapa, Ruto hataki kupitia hiyo safari ndefu, and safari ndefu hiyo mara nyingi ndio inakuwa nzuri kwa sababu watu wanakupenda hata bila kutembea na kiongozi fulani, but yeye hiyo anaonaga kama ni kitu ni method, ni formula fulani hivi refu sana, umenipata? Kwa sababu lazima uconvince watu, lazima wakuelewe, lazima uwe unatembea tembea sana. Sasa hesabu zake ni ita mtu mmoja, kaa naye chini, mpe nafasi, yeye umpe hiyo kazi ya kwenda kuconvince watu waje wakamsupport na vitu kama hivyo. So ukiangalia vizuri hapa anataka hiyo support base yake iwe kubwa lakini pia of course Ruto ni mtu ambaye ameonekana ku weaken hiyo opposition, and ukiangalia hata watu wengi wanavyoizungumzia swala hili hapa, wanakwambia kabisa Ruto sio mtu ambaye sio mpenda kelele, sio mtu ambaye anatamani, anaweza kawa anasema kwamba oh, unajua watu wana uhuru wa kucriticize serikali, lakini waga sio kitu ambacho anapenda. Umeelewa? Kwa hiyo mwisho siku ataimaliza kwa namna yoyote ile hiyo oversight role na nini opposition nini, anaikata kabisa, anaipunguza na kuhakikisha kwamba kama akipata labda watu ambao wana criticize wanakuwa ni watu wachache. Umeelewa? Haifai kuwa na nguvu hiyo, kwa sababu ODM wamekuwaga vizuri kwenye swala la kucriticize, akipunguza inakuwa ni kama afueni kwa upande wake, kwa sababu hatoipataga hiyo pressure nyingi sana. Lakini pia anataka kuitengeneza hiyo unity narrative kwamba mimi president hapa sina noma, not that sasa niliwaingizaga kwa sababu ya Raila, lakini nilikuwa namaanisha hata baada ya Raila kutoka, si ninyi wenyewe mmeona kabisa nimefanya nini, nimewaita watu wengine kwenye serikali kwa sababu watu wengine walidhani baba akitoka mimi naweza no, nilikuwa serious na swala la unity, swala la umoja. So hiyo pia anaweza akawa anatumia kuhakikisha kwamba anachanganya nini, anachanganya watu. Lakini pia anaweza akawa ana secure key portfolios and resources. You know, some of the ministries handed over to ODM are powerful and resource rich. E.g., ukiangalia treasury, angalia energy, angalia mining. So hii hapa sometimes ina mean okay, which means access to budget, patronage and state machinery. So having allies in those ministries can give you to both policy and political leverage, kwa sababu kuna mtu anakaa chini anaangalia, hey, okay, kafanya hivi na hivi na hivi, kampa hii na hii na hiyo. Kwa hiyo inamaanisha ni mtu ambaye anaeleweka na inahitaji support kwetu na nini na mambo kama hayo. Lakini pia kuna hizo movements anataka kuzikata. Sasa hivi tunaelekea mwaka 2027, movements zitakuwa nyingi, wanasiasa watakuwa wanarukaruka, mwingine anatoka hapa, mwingine anaenda huko, mwingine anatoka hapa. Kwa hiyo yani kuwachukua kuwaweka kwenye miguu yake, hapo tayari ameshawakata ile freedom ya kumove, kwa sababu sasa ukiwa huku ndani una move ukienda wapi? Yani wanasiasa, hakuna mtu ambaye anaacha pesa, hakuna mtu ambaye anaacha deals, hakuna mtu ambaye anaacha position. Akishawachukua amewalimit kwenye zile movements, anaweza wakawa, kwa sababu ukiwaachilia wataanza kuingia huko DCP, wengine Wiper, wengine. Kwa hiyo inakuwa ni wanaungana, ni ile nguvu inaongezeka. Kwa hiyo unakuta mashambulizi yanakuwa mengi, na mimi mwenyewe nishakwambia kwamba huyo Ruto sio mtu ambaye anapenda hivyo, watu wakimwambia fanya hivi usifanye hivi na nini na mambo kama hayo. Lakini pia kama tu nilivyokuambia, kama tu Rigathi Gachagua alivyokuambia pia kwamba Ruto hapa hii ODM lazima iishe. So kuna namna ODM imekuwaga na hiyo identity ya kuwa independent, sio kama unanipata, yani ni ODM, so chama ambacho kinaweza kikasukumwa kwa mapresha au kwa na, yani ni chama ambacho kina identity yake, kuna independent identity, si nitaielezea vipi, but when a party's senior member take government position can blur the line between that party and the government. This may undermine the party's distinct identity and reduce its ability to challenge the government. Kwa hiyo unakuta kwamba hapa Ruto ile ODM ambayo tulikuwa tunajua haitakuwepo tena, kwa sababu sasa ODM utakuwa unaisikiliza tu mara chache chache tu, imekuwa hivi imekuwa hivi, kwa sababu wanafanya kazi pamoja. Same tu na akina Ford, akina nani wale walipoingia kwenye serikali iliisha kabisa hizo mambo mengi, oh, serikali haijafanya hii, huwezi ukasikiliza kwenye hivyo vyama ambavyo tayari vilikuwa vimeshajiunga na serikali. Lakini strength yake pia inapunguzwa hapa, yaani nguvu hapa lazima inapunguzwa. And nguvu ikipunguzwa, anataka yeye ndo anaimiliki hiyo ODM. Akishaimiliki hiyo ODM, kuna wengine ambao sasa hawezi, ODM haiwezi ikaamua kama wao wenyewe automatic, kama hawezi wakajiamulia, inamaanisha hawana hiyo nguvu. Umeelewa mtazamaji wangu? So kama yeye ndo akibaki na hiyo nguvu, inakuwa rahisi kwa upande wake yeye, umenielewa? Yeah. So pia kwa sababu ODM pia kuna namna inaaminika kwenye maandamano, inaaminika kwenye hizi protest na nini, anaimanage at some point, anaimanage na kubalance vitu. Watu unajua pia ukiwaachilia ODM kuna namna na wao na wafuasi wao ambao waga wanajiamini sana when it comes to masuala haya ya protest. Kwa hiyo Ruto sio mtu wa hivyo vitu. Kwa hiyo lazima ikuwe ndo hivyo. But again niliona kuna mtu anasema eti Ruto anataka ku appoint, not even ku appoint. Ruto anataka kama kupeana vile ubingwa kwa mtu mwingine baada ya anataka kusaidia kwenye transition, yani baada ya Raila anaingia nani? But again hiyo itakuwa ni vigumu. Mimi naamini hiyo tuachie wenyewe huko Nyanza au hata sehemu hizo zingine ambao walikuwa wanampenda Raila, wao wenyewe watakuja tu kujiamulie kwamba okay, this is what we want. Huyu ndo mtu ambaye tunamtaka na hatutaki hayo mambo mengi ambayo Ruto labda anatuambia. Kwa hiyo wacha tusubiri tuone itakuwaje, kama ni Winnie atapewa nafasi or kama ni watu wengine watapewa nafasi, there is no problem. But again it depends, ina depend na ita depend na namna ambavyo watu watapokea swala la vipi mtu wetu kawekwa, so inabidi tuisupport au vipi. Tunatamani kuona ni kitu kipi kitatokea, but I hope viongozi wengine wakuje bwana waiokoe hiyo ODM mapema, kwa sababu sasa hivi mambo yanavyoendelea sio mambo hata yatakuwaje. So niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini the most important thing, make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240-549-5704, 240-549-5704. Na pia ni kurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni.